Maombi ya kuhamisha milima ni maombi ya imani au nguvu ya imani. Mtu anaweza akawa na tatizo kubwa tu na hajui hilo tatizo litaishaje. Na tunapofanya maombi pengine kusitokee jawabu pale pale, lakini maombi ya kuhamisha milima kwa sababu yana nguvu ya imani yanaweza katokea instantly pale pale, jibu likapatikana, hata kama ulikuwa utembei ukatembea, kwa sababu mlima wako ukihamishwa au uking'olewa, maana yake tatizo limefanyaje? Limeisha. Nilikuwa najifunza maana ya milima. Milima au milima ni kizuizi kinachozuia usione upande wa pili. Na ni kweli Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Kwa Daudi akawa yuko katikati pale Yerusalemu, milima inamzunguka, haoni upande wa pili, lakini akagundua msaada wake uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa milima ni sawasawa na vizuizi vinavyozuia usitimize malengo yako, ndoto zako, mipango yako. Tunahamishaje milima? Yesu anazungumza, nitawasomea tu kwamba Yesu akasema, mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini. Sasa baharini maana yake nini? Bahari inautafuna ule mlima, unaisha. Sisi tukiwaambia mlima ng'oka, kwa sababu ya imani ndogo tulionayo, milima ile itatii. Mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali. Amen. Mlima kwa tafsiri nyingine ni mizigo ambayo mtu anaibeba na inakuwa ni kizuizi cha mtu kuweza kujitegemea, kujikimu, kutimiza ndoto, malengo aliyonayo, kwa sababu ana mizigo mingi imemwelemea. Mawazo unaweza kawa mzigo, ukawa mlima, ukawaza, ukawazua, ukashindwa namna ya kutoka kwenye tatizo. Lakini kwa maombi ya imani ya nguvu ya kung'oa milima, kuhamisha milima, inawezekana mizigo yako ikaondoka. Yawezekana tatizo lako likaondoka. Yawezekana vizuizi vyako vikaondoka, ili uone upande wa pili, ufike mahali unakotaka kwenda. Sio rahisi ukasafiri mahali palipo na milima. Kuna kuchoka, kuna kukata tamaa, kuna kuvunjika moyo, kuna kuangalia umbali, kuna kuangalia urefu, na unatumia nguvu nyingi kupanda. Sasa milima ile iking'olewa ikatupwa baharini, maana yake lile tatizo lako limeliwa, linaondolewa, linasagwa. Amen. Ukitupa kitu chochote baharini lazima kizame. Hamjaelewa bado. Bahari na kina kirefu. Bahari na kina, unaambiwa hivi, urefu wa kina cha bahari ni yani haupimiki mpaka ufike kwenye kina. Kama unavyoona maili za kutoka hapa mpaka labda Tinde, ndio unafika wapi? Chini ya bahari. Fikiria maji makuu yalivyo. Ukitupa mlima Kilimanjaro huwezi kuona, hata mawe yataishia huko huko. Kwa hiyo bahari tunaiamuru ipokee huo mlima, itasagasaga na kupoteza yale matatizo ambayo yame. Ndio maana uwe na imani ndogo kuambia mlima. Tutaiambia milima, tuna milima mingi. Milima iko mingi na kila siku inaota. Ni kweli sio kweli? Unaamka vizuri, ukifika tu ukatoka kitandani, tatizo linaanza. Taarifa mbaya zina, mwingine anakuomba hela. Tunaombwa hela mpaka unachoka. Nitumie 30,000, nadaiwa kodi ya nyumba. Milima hiyo. Na mimi pia nina malengo yangu. Nikikunyima usinune, nina malengo pia na mimi bado. Sasa kijana wa miaka 17 unafikia na malengo madogo? Mengi.
Malengo mengi. Sasa vitu vinavyoinuka ni kama milima. Matatizo yanayoinuka ni milima. Shida zinavyoinuka kwenye maisha yako ni mlima unaokuzuia usitimize malengo yako au ndoto zako. Amen. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuiambia milima leo ihamishwe, ing'olewe. Amen. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23. Tuanze mstari wa sawa 23. Lakini tuanzie huku mwanzo huku mstari wa 21. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Mwaminini nani? Jawabu fupi sana lakini lina nguvu. Mwaminini, kwa sababu aliona mtini alioulaani Yesu umekauka. Akasema si hayo tu ya mtini, hata mkiambia milima ng'oka, mikuyu ng'oka, itatii, itang'oka. Chochote unachokiamuru au unachokiamrisha kwa imani lazima kitii ile amri. Amen. Ehe, alafu akasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu. Sasa sijui ulikuwa wapi huo mlima aliokuwa anausema, maana Yerusalemu imezungukwa na milima, anaelekeza mlima, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Unayapokea nayo yanakuwa yenu. Yale uliyoyaomba, yani umekwisha yapokea, nayo yanakuwa yangu. Amen. Kuna vitu ambavyo tunaviomba lakini hatuna imani, tuna mashaka kwamba inawezekana hata hili kubwa namna hili inawezekana. Mlima tu, mlima tu ndio mizigo, ndio matatizo, shida. Tuna uhaba wa fedha kwa mfano, tunahitaji fedha nyingi kukamilisha miradi hii, ujenge studio, upeleke redio wapi, si ufanyeje? Na ukiangalia kwenye akaunti yako inasoma labda 100,000, lakini unahitaji milioni 100. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale Mungu anafanya njia mahali pasipokuwa na njia, kwa sababu ya ile imani. Unajaribu kumwambia yule anakusaidia hiki, huyu anakusaidia kile, hatimaye Mungu ananyoosha, kwa sababu aliona ile bidii yako ya kutaka lile tatizo liishe. Ukitaka tatizo lako liishe, anza kujishughulisha. Sema, mwambie yule tatizo aliishi mpaka uliseme. Wewe huwezi kunipa kile ninachokitaka mpaka nikwambie, na Mungu anataka hivyo hivyo. Tatizo lako lazima uliseme liondoke. Asema yote msemayo yatatii. Na leo matatizo yako yatatii, na leo milima yako itafanyaje? Itatii. Usiwe na shaka lolote, usiwe na shaka yoyote pia, na usiseme hivi kweli inawezekana. Alhamisi ile niliomba hivi, Ijumaa nikaomba hivi, mbona tatizo bado limening'ang'ania? Huo ni mlima wako ambao leo unatakiwa utii, ukuachie. Na ndio maana Yesu ametualika, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kusumbuka ni milima. Unasumbuka usiku, unakosa usingizi. Ukikosa fedha ndio kabisa moyo unaenda mbio. Ulishawahi kuona umeishiwa chakula, una fedha na hakuna mtu unayeweza kumwambia, na kila unayemwambia anakuambia sina. Moyo unaanza, mapigo ya moyo yanabadilika, amani inaondoka. Inaondoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Akamaliza, muamini nani?
Mungu. Na Petro aliambiwa muaminini Mungu. Kumwamini Mungu ndio kazi ya Mungu. Ayayayaya. Kumwamini Mungu ndio kazi ya nani? Na leo nilikuwa nafundisha namna ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Wangapi walinisikiliza? Mimi nafundisha vitu vizuri tu. Kama wewe unakaa vizuri unanisikiliza. Mimi nimeshapata shuhuda za watu ambao sio wa hapa. Juzi nimepigiwa simu na mtu amehama kutoka Dar es Salaam. Alikuwa anasali kwa Gamanywa. Akaniambia nimefika hapa, nimekusikiliza na mimi nimependa. Jumapili nakuja na Jumamosi analeta watoto. Jumamosi analeta watoto wake na amesema atahamia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mfanya biashara. Kapiga simu mwenyewe. Kasema tena mimi ninapenda kufundisha vijana. Nikamwambia tutakupa kipindi redioni. Akasema niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muda aliokaa hapa amenufaika zaidi kwa sababu ndivyo anavyopenda. Anasema mimi nauchukia umaskini. Kanaambia mimi nauchukia nini? Kwa mafundisho yako yamenifanya mimi sasa nifanye kazi sana. Kwa sababu nauchukia nini? Umaskini ni kitu kibaya, ni mlima. Ni kweli sio mlima. Nyumbani hapaeleweki. Watu wakija wanakushangaa, hata kigoda hamna cha kukalia mgeni. Sufuria ya kupikia unayo moja au mbili. Mlima, matatizo yanainuka, mizigo inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuchukie hata umaskini, ni mzimu, ni mlima, mzigo. Unataka kusafiri tu, huwezi kwenda hata kumwangalia baba yako kwa sababu huna uwezo. Huwezi kupeleka hata kilo ya sukari, huwezi kupeleka hata unga, hata kumtumia vocha. Milima hiyo leo tutaiondoa. Masumbufu ya maisha yaondoke. Kila siku vitu vinazaliwa. Usije ukasema kwa sababu uliomba mwezi uliopita na ulikuwa ni mwezi wa unabii mzuri, alafu mwezi huu labda utakuwa sio mzuri au sio ni mzuri, basi lazima uombe, kwa sababu kuna vitu vinazaliwa kupingana na yale unayoyaendea. Mafanikio yako lazima yapingwe, mafanikio yako lazima yazuiwe, mipango yako lazima ifelishwe. Yote hiyo ni milima inayoinuka, usifike kwenye upande wa pili ambako Mungu amekusudia. Amen. Sijui wangapi mnanielewa. Milima si ipo? Ipo haipo? Ipo haipo? Haya, umekula chakula kizuri. Ukisha kula baadaye tumbo linaanza kugoma. Lakini yule kala mmekula wote chakula kimoja, tumbo linagomea kile chakula ulichokiweka tumboni. Akitaka kutoka au tumbo linaunguruma. Guru guru guru, mwisho unaanza kusikia vibaya, mara unaenda hospitali. Ehe, matatizo yanaanzia kwenye chakula, lakini wote mmekula, tumbo limegoma, limesema sikitaki hiki chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mlikula chakula cha aina moja wote, lakini mmoja tumbo limefanyaje? Limegoma. Mlima huo, matatizo hapo yanaanzia hapo. Mtu mmoja alinipigia kutoka Dar es Salaam akaniambia, nimetoka kumwangalia kaka yangu, wamepima hawaoni ugonjwa, hawauone kabisa, lakini tumbo linauma. Fikiria hata vipimo havioni, vipimo vya kidaktari, jambo linalokuwa ni mishale ya adui, havionekani. Mlima umeinuka, tumbo linakataa, linagoma. Yeye anasikia vichomi nini mwili Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine kanipigia sema, yaani leo nimeamka vibaya, nimepima malaria sioni, haikuonekana. Anakohoa lakini mwili umekuwa nyaka nyaka. Nikamwambia ni malaria hiyo. Ni nini? Malaria haionekani, ya mashambulizi haionekani. Sijui mnanielewa? Leo tuingoe hiyo milima, tuiamuru hiyo milima yame.
Ukiamka uendelee na shughuli zako, hata kama vingine vikijiinua bado unaweza ukavikanyaga na ukaendelea kufanya kile unachokusudia kufanya. Amina. Kwa hiyo Yesu anasema tusifadhaike moyoni. Kufadhaika ni tatizo. Ukishafadhaika unapoteza ujasiri. Ni kweli au sio kweli? Ukifadhaika unapoteza nini? Na nguvu zinaisha. Kwa hiyo unabaki kukaa unalia. Unataka watu waje kutia moyo. Moyo unajitia wewe, hawakutii watu. Jitie moyo. Nyanyuka. Anasema simama uende. Inuka utembee. Sio unakaa tu sasa nani, hakuna mtu akuninyanyua. Wewe nyanyuka. Mlima umeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wagonjwa tunaowaombea, kama hana imani anyanyuki. Kama wewe una imani unayemuombea, lakini yeye anayeombewa hana imani, hanyanyuki. Hata ukiomba maombi ya kuhamisha milima, haitoki hiyo milima kwake, kwa sababu yeye haoni. Unatakiwa uone milima yako inaondoka sasa wakati nakufundisha. Inatakiwa uanze kuona miguu yako inang'olewa. Inatakiwa kuona mizigo yako inatoka, unapata pumziko. Haleluya, uanze kuona. Kuna wageni watatu walikuja, mama mmoja na watoto wake, sijui wamekuja leo, Waislamu. Sasa tumehangaika, niliwaambia waje leo. Tupe namba ya simu, tutakuwa tunakupigia. Niambia mimi sipokeagi simu ya maombi. Njoo wapi? Kanisani, ili usikie neno likusaidie kukujenga imani kwamba kile nilichokuwa kinanisumbua sasa leo nimekisikia kimeondoka. Tatizo lako likisemwa limeisha. Limefanyaje? Limeisha. Twende kitabu cha Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 20. Injili ya Yohana sura 17. Kweli. Mathayo 17:20, sorry. Mathayo 17:20. Twende Injili ya Luka tena 17 mstari wa 5. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa, mmesikia maneno hayo? Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kumbe watu wanapungukiwaga nini? Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu. Unaona, kumbe kwa neno letu kila kitu kinawezekana, ili mradi ukisemee, ukiambie. Kiambaza anguka, kinaanguka. Mkuyu ng'oka, unang'oka. Mlima ondoka uende kule, nao utatii, utaenda. Matatizo yako ukiambia hata yanakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hata kibali cha kupata pesa. Yaani kuna mtu mwingine ukiomba hata kama anazo hakupi. Kuna kiambaza kimezuia. Lakini mwingine ukiomba tu zitapatikana. Atazitafuta, atakupa. Kiambaza kimefanyaje? Kimeondoka. Umeona? Twende kitabu cha Injili ya Luka. Nataka leo tuone huyu Yesu alipokuwa anafundisha juu ya kuhamisha milima. Luka 17 mstari wa 5. Inahama ayami. Inahama eti. Haleluya. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Umeona?
Kumbe na imani inaongezwa. Imani haiongezwi na wewe, ndio unatakiwa iongeze wewe. Kumwamini Mungu anayeongeza imani. Ukimwamini Mungu imani inaongezeka. Hakuna maombi ya kuombea uongezewe imani, hayapo. Kama yapo, ngoja tuone Yesu alifanyaje baada ya kumuomba. Ule mstari wa 6. Bwana akasema, kama mungekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu. Unaona, kabadilika kutoka kwenye milima umekuwa mkuyu. Umeona? Mkuyu ni mti, tuseme mbuyu ambao tunaujua. Mlima ni kitu kikubwa, umetoka mashariki umeenda magharibi, ni kubwa. Chembe haradali. Hapa chembe ndogo ya imani. Mnauambia mkuyu ondoka, ng'oka. Kumbe walikuwa wana upungufu wa nini? Ndio maana wakamwambia tuongezee imani. Sasa Yesu baada anawa challenge. Mungekuwa na kiasi cha chembe basi huu, kama mlima umewashinda, mkuyu je? Mkuyu je? Kuna vitatizo vidogo vidogo vinatushinda kuvihamisha. Mimi hapa wengine watumishi waleta watoto mpaka redioni. Nimeleta mtoto. Sasa naambia wewe mtumishi, sipo, naendesha gari au niko kwenye gari kwenye usafiri, nisubiri. Sasa utazunguka na mtoto mpaka aje aombewe na mwemezi redioni saa ngapi? Upungufu wa nini? Matatizo mengine tunayatengeneza wenyewe. Mtoto kifua kimebana, muombee. Sio mimi ni muombee, hata wewe unaweza kumuombea, kwani unashindwa kuweka mkono? Kabla hujanipigia anza wewe. Hiyo imani yako ndogo, mlima utaondoka, mkuyu utaondoka, tatizo lita. Sio unahangaika na mtoto. Bwana Yesu, upungufu wa imani ndio anamwambia tuongezee imani. Imani haiongezwi, sema. Imani itakuja pale utakaposema, alafu jambo likatokea, ndio imani inaongezeka. Haiongezeki ukiwa umenyamaza. Haiongezeki kabla hujafanya jambo. Fanya jambo ndio imani na ongezeka. Sisi tunafanya vitu vikubwa vikubwa. Sasa mtu unajiuliza, sasa huyu atawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia. Ile nguvu tunayotiwa ndio imani yenyewe. Ukishakuwa na nguvu ya kusema, ukishakuwa na nguvu ya kutamkia tatizo lako, tayari imani imeongezeka. Amen. Tusingekuwa na imani tungelijenga hili. Ninyi wenyewe ni mashuhuda. Palikuwa panafananaje? Tulikuwa tunakuja tunasema, tunakanyaga hapa, jengo litajengwa. Siku tulipojenga hili likuta lilikuwaga hapa tu hili. Kule kulikuwa kumebaki li msingi liko wazi. Tunainua mikono sasa, Baba tupe paa. Hatukuinua mikono kujenga paa. Imani ndogo ilizaa. Wale watu wa Tanga wakaja hapa wakachanga milioni 7. Hamkuona? Mabati sha, watu walikuwa wanacheka na makaratasi yetu yanapepea. Baada ya mwezi tu walipita wakaanza kushanga. Pakalia. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili hilo tulianza kuwezeka hata hatujajenga kuta hapo. Si tulisimika vibabomba vile. Imani inazaa vitu visivyokuwepo. Imani inasababisha yale yasiyokuwepo yanakuwepo. Imani inaondosha mizigo na matatizo. Imani inang'oa milima. Imani inahamisha mikuyu. Kuwa na imani. Mtu ukisema mimi sina pesa ni muongo tu. Hujaamua. Ukiamua kuzisemea pesa zitakuja tu. Ndio maana nawaambia mwashikage vitu watu vizuri humu. Washike watu humu vizuri. Kuwa karibu na mwenye pesa na utaambulia. Sasa wenye pesa wako kule, wewe uko huku, utazipata wapi? Kaa karibu na mti, mahali ambapo madodo yanadondoka. Wewe umekaa mbali, mdodo unakudondokea wapi? Marafiki zako ni watoto wadogo, hawana kazi, hata hapa kichwa hawajakaa vizuri, Ni wale wa Mbeya Mbeya ndio marafiki zako. Tafuta midude yenye uwezo, yenye akili, kaa nayo karibu. Isifu. Sifu matajiri, wewe kunaenda kalisifu sifu tajiri wewe kila saa jipendekeze. Bwana Yesu asifiwe. Uona kana wakina Kamchenkere hawana chochote, ndio marafiki zako, wananuka upupu tu. Tafuta madude. Kaa karibu nayo. Yesu anasema ukiwa mwaminifu katika mali ya udhalimu, Mungu atakuweka mali kubwa kwa mali ya nini? Wewe unafikiri alikuwa anamaanisha nini? Karibia wenye udhalimu wale, uwe karibu nao. Bwana Yesu asifiwe. Watumikie, wainue, watukuze. Tunaona wanavyomsifu Mama Samia. Mengine ni maongo tu, lakini likisifu mshahara unaingia, kipato kinaingia, analisogeza karibu, linatafuta tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani nayo. Imani ya kumsifu mtu ili akusaidie. We mtukane amoza, wewe na wewe tapeli bwana, huwezi kunisaidia, atakupa. Kila tunachokiamuru lazima kitii. Mizigo itii, matatizo yatii, shida zitii, uhitaji utii, uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nilikuwa na mahitaji mengi ya mamilioni ya pesa. Haleluya. Mengi tu. Lakini sasa kwa sababu nasema, ninaposema, unajua ukisha kadiri unavyokuwa na changamoto nyingi ndivyo unavyozidi kupanuka uwezo wa akili. Lazima uwe na changamoto, yaani kila kukiinuka tatizo, jua tayari akili imefanya kazi. Nitamwendea nani? Na Mungu atakuelekeza kwa mtu, utampigia simu, jibu linapatikana. Kuna watu wanaogopa changamoto. Yaani mimi sitaki. Niliposema msitafute matatizo, simaanishi kwamba msijihusishe na kazi au shughuli mbalimbali. Fanya. Haleluya. Imani kuambia mkuyu ng'oka, nao utawatii. Unatii kwa sababu tatizo limefanyaje? Limesemewa, limenenewa. Liambie tatizo lako, uambie mkuyu wako, iambie milima yako, yame itakubali. Amen. Hili kanisa letu miaka 5 ijayo, miaka hapa watakuwa na pashangaa. Hamjaelewa bado. Hapa watakuwa na pa. Unajua mimi kule mjini watu walikuwa wananiita majina ya ovyo ovyo, lakini wameelewa kwamba Mweme Zikumba nalimaga. Jana nilikuwa kwenye basi natoka shambani. Jana kwa mara ya kwanza nimepanda basi. Nimeenda yani moyo lakini wakati narudi nimefika Ngogwa, mama mchungaji mmoja, nabii sijui nani, anamjua huyu mwenye mvi yule. Mimi akaanza kuniambia, wewe unijui? Sema mimi ni mama nani? Nikasema mimi sikukumbuki bwana. Tumekaa wote hapo. Sasa ulimuondoa mume wangu kwenye nikamwambia alikuwa na matatizo. Mbona wengine hawajaondoka? Ana mimi sikai na mtu mwenye matatizo mdomo. Anakaa tu anaongea maneno maneno. Mimi huyo mtu wa namna hiyo hamna. Mimi ndio niambie nina kazi hii nafanya, nisaidie mawazo, nitakusikiliza. Lakini mtu wa propaganda mara anatabiri nani atakuwa rais, mimi nanisaidia nini kumtabiri Trump atakuwa rais? Kaanza pale propaganda na yeye. Unaona alitabiri Trump atakuwa rais, sio akatabiri nani? Akatabiri, ngambia hamna, na hicho ndicho kilimfukuzaga redioni. Hiyo mtaondoa hiyo, sija ukasikiliza. Haleluya. Hivi kwa mfano, mimi nikianza kutabiri tabiri vitu vya mtu vinaongeza nini kwenye maisha yako? Au mimi nanufaika nini? Sifa. Mtu eti katabiri jengo litaanguka, kwani hakutabiri watu watapona? Atabiri yeye siku gani atakufa, tusikie kwamba alitabiri kwamba atakufa siku gani, tuone amekufa kweli, tutasema huyu ni nabii. Kuanguka jengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Mungu, imani sio kutabiri.
Tunajitabiria kwa imani, sio kutabiri vitu vya watu vibaya. Amina. Tumeambiwa tung'oe milima, tuhamishe milima, tuhamishe mikuyu, tuiambie mamizigo yaondoke, tusifadhaike, tusiwe na woga. Woga ndio unachangia kuipunguza imani. Mashaka, watu wana mashaka. Haleluya. Hivi unafikiri ukitaka kubadilisha hata maisha yako watu wakushangaa? Ni imani tu. Nguvu ya imani inaweza ikabadilisha mtaa wako, nguvu ya imani ikabadilisha maisha yako, nguvu ya imani ikabadilisha vitu. Nakumbuka nilikuwa nazungumza pale nyuma, ako kadarasa kale palikuwa panafananaje? Siku moja niliwaita watu nikasema hapa tutajenga madarasa. Sijui wangapi wanakumbuka. Yalikuwepo mawe, nikamleta mgonga mawe. Kapiga kapiga, nilipoona nikasema yaache, yatakaa ndani huko. Tukaanza kujenga msingi. Leo shule haipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na hela nilikuwa sina za mabati, ilibidi nikope. Nasema nakukopa tena kumo. Wewe ningepata wapi milioni 8, milioni 9? Mnazipata nyie hapa, mnaweza mkazipata. Ujenge madarasa mengine hapo milioni 30, unazipata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Pale ndio nilikopa, pale sijakopa. Nilitumia akili yangu. Haleluya. Haleluya. Umeona palikuwaje? Pamebadilika. Pale palikuwaje? Sasa hivi si mtu anashangaa kitu kimesimama. Lile shimo unaloliona kesho ukija siku nyingine utakuta pamejengwa. Utajiuliza sasa hapa palikuwa na shimo. Tunatuma matakataka, wamama unawakuta wanaokota machupa wanachoma. Pana darasa pale, pana ofisi pale. Si imani ndio inajenga. Na wewe nyumbani kwako unaweza ukawa unaona vitu unavisemea, hatimaye vinazaliwa, vinatokea. Imani inasababisha yasiyokuwepo yanakuwepo. Yale unayotaka yaondoke yanaondoka. Leo tutaondoa milima, tutahamisha. Wewe mwenyewe uhusike kutaka, usikumbatie tatizo, usililee na kulinyonyesha matiti. Liambie limecho. Hivi matiti huwa mnaachisha au mnafanyaje? Nauliza, mnaachishaga? Ni kuachisha au? Maanake mimi sijawahi kunyonyesha. Eti mnaachisha au mnafanyaje? Mtoto ukimwachisha anaendelea hata aliye usiku kucha unamwambia hamna tena. Ukiona anakusumbua unapaka pilipili, akionja tu pilipili basi anaacha. Au unamhamisha unampeleka chumba kingine kule, analia wapi? Kesho akija anaweka mkono, unapiga hiyo mikono. Umefanyaje? Umemwachisha. Mwisho kunywa uji, kula chakula kigumu, imeisha hiyo. Leo tutayaachisha matatizo yako kama yalivyokoma kunyonya. We mpaka leo bado unanyonya? Bado unanyonya, si ulikomeshwa? Tuyakomeshe matatizo kwa kuyaambia yaache. Kama tulivyoacha kunyonya au kunyonyeshwa, ndivyo na matatizo tutakavyoacha kuyanyonyesha. Maana unaweza ukayafuga ukayalea yakaendelea kuwa na nyonya, hata nyama maziwa yalishaisha bado hujaona mtoto anang'ang'ania hata ziwa halina kitu, anakuwa anafinya finya tu ili maziwa yatoka, hayatoki, yameisha. Kwa hiyo maziwa yameisha. Leo matatizo, maana sio tunayarutubisha, tunayalisha. Usiape matatizo nyonyo. Sema sitayanyonyesha na wala sitayakumbatia wala sitayalisha wala sitayapa uji. Ukikata mlija wa kunyonyeshwa, tayari tatizo linaisha. Kurutubisha tatizo ni kule kutokujali kile ulichoambiwa ukifanye. Unalirutubisha, linaendelea kung'ang'ania kwa sababu unalipenda. Na nimesema hivi, yule mtu aliniambia mara ngapi kwenye simu, baba nachukia umaskini. Na wewe fanya hivyo hivyo, chukia umaskini. Au mnasema mzuri?
Kumbatia tu maskini. Unakumbuka enzi zile tuko kule, watu walikuwa wanaishi na panya, kunguni, viroboto, yani vyote, lakini wanakuja hapa wanaimba, hakuna Mungu kama wewe Baba. Visigino vyote vimeliwa na panya. Ya naona sawa tu, panya ni kawaida, kwa sababu nyumba ninaishi na mashimo. Ziba mashimo. Mahali ambako unaona panya, chukua dongo liponde ponde, kandamiza pale, wafie humo humo. Unaacha mashimo shimo, watakuja kuzalia na nyoka watakuja. Unaishi na nyoka humo ndani. Nasema sawa, unajua nyumba yenyewe haijakamilika mpaka baba yako aanze kuleta sijui fundi. Wewe unashindwa nini kuchukua hata mawe ukasongteka pale kwenye shimo? Huna imani, unakaa sawa kawa tu. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuishi kwenye maisha ya ujima miaka. Dunia imeshapiga hatua kubwa ya maendeleo, na sisi tupige hatua kubwa ya maendeleo. Tuambie matatizo yatosha. Milima hapana. Tunataka twende. Haleluya. Wangapi wanakumbuka pale palivyokuwa panafanana pale? Pale tulipojenga barabara ya mawe. Si mnakumbuka palipokuwa? Palikuwa pamekaa hivi. Wanawake hawakuvunja miguu pale na viatu vyao. Lakini akili ikaja. Kwa nini tunani? Hatuwezi na mawe tunayo. Sasa unaona kitu gani? Ka barabara hii. Au si ndio hivyo? Au mtaki, hamtaki. Tuka kesho kamati mbomoe pale. Haleluya, tuyabomoe. Imani imejenga. Ukiniuliza shilingi ngapi hata sikumbuki. Vyote tunavyovifanya sio lazima uweke hesabu. Wewe ili mradi umeanza. Unapoanza kile unachotakiwa kiwe kinakuwa, kwa sababu umekianzisha na unataka kifike mwisho. Haleluya. Tunaweza kufanya mambo makubwa. Tunaweza kufanya mambo hasa huko nyumbani tunakokaa, ili tutofautiane na wale. Unajua wale wamekaliaga maneno tu. Wamekalia maneno. Na wao wanafanya kwa sababu wanavyo. Sisi hatufanyi kwa sababu tunavyo. Tunafanya kwa sababu tuna imani katika mwana wa Mungu. Haleluya. Ukija sasa hivi redioni tumejenga jiko jipya tayari. Na tunakaribia labda kuondoka pale, lakini tumejenga jiko. Amen. Wapishi wao wanakaa pahala pazuri. Na ndio maana wakati mwingine mambo mengine hatutakiwi kuyaleta hapa kanisani. Jamani, tunataka kufanya, watu watachoka. Maana hawana imani. Mtu asiyekuwa na imani sana unaona unamtwisha mzigo ambao sio wa kwake. Ni kweli sio kweli? Kila kitu anaonaga kikubwa. Yaani ukiona tatizo ni kubwa litakulemea. Wewe ona kawaida tu. Ona nini? Kawaida tu. Kumbe hamjataka. Basi tukalibomoe. Tukalibomoe. Kesho pata nafasi pita. Tumepatengeneza vizuri. Na limti lile la mti wa neema tumekata, haupo tena. Hakuna cha mti wa neema, maana neema ilishahamia huku. Haleluya. Tunafanya mabadiliko kila kukicha. Yaani kila kukicha ufanya jambo la mabadiliko. Usimalize mwaka na matakataka. Niliwafundisha kama una matakataka nyumbani yatoe, gawa. Viatu gawa. Nguo gawa. Sasa nguo yangu hiyo hiyo gawa. Mungu atakupa nyingine. Maana ukiona zimepungua utatafuta hela ili ununue zingine mpya. Hata kama ulikuwa unaipenda kuukuu, lakini mpe mwingine naye apende. Haleluya. Tusikae na makorokoro mwaka huu tunayo matakataka mle ndani. Na mwaka mimi kabla hujaanza haujaisha niende nyumbani nikagombane na mama ili yale manguo ayagawe, kama anayafunga viroba apeleke kwa watu huko. Na viatu. Nitaenda kufanya operation mimi mwenyewe. Tutagombana, ukija utakuta jicho limepigwa. Sasa anaambia toa takataka hizi. Tunataka kuleta vitu vipya humu ndani. Ehe. Au sio?
Nimemwambia nyumba yangu hiyo nimekujengea mpya, hakuna kuingiza vitu vya nyumba hii, utaingiza vitu tayari akili imefanya. Namwambia itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bado na nyinyi mna makorokoro hayapo, yapo, na mnaogopa kuyatoa, woga, mashaka, mnasema kama tukivitoa tutapata wapi vingine? Hiyo ni kukosa imani. Si mbona tunatoaga vitu vingi tu? Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa, haleluya, na tunapata vitu vipya. Imani. Ukiwaambia mkuyu ng'oka ukapandwa baharini, nao utawatii. Lazima tatizo likutii. Sisi tumepewa kinywa chenye mamlaka ambacho hakiwezi kushindanwa na chochote. Hakuna anayeweza kushindana na mamlaka uliyopewa. Mkristo amepewa kinywa chenye nguvu na kuhamisha milima. Amen.